Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniamsha siku ya leo nikiwa hai na salama. Kitu cha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wangapi na wangapi wako hospitali hawana afya. Afya ni neema moja ni kubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, nayehusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu. Leo nimekuja hapa kuelekeza kitu katika swala na kitu chenyewe namna ya kusoma Suratul Fatiha. Jamani, Waislamu wenzangu, ndugu zangu, marafiki zangu, Suratul Fatiha ni nguzo katika swala. Usiposoma Suratul Fatiha una swala, yaani swala yako haijaswi kama hujasoma Suratul Fatiha. Suratul Fatiha inabidi isomwe vizuri. Kuna baadhi ya sehemu inabidi tuwekane sawa. Mfano, alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna watu wanasema alhamdulillahi rabbil alamina, ile inasoma baada ya Allah akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, sio alhamdulillahi rabbila, hakuna rabbila. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Sehemu nyingine ngumu, siratal ladhina an'amta. Tuwe makini na sehemu hapa. Watu wengi tunasema siratal ladhina an'amta, wengi wengi. Hii ni swala na hii ni nguzo ya swala. Tujifunzeni hii aya naizungumzia hapa, tupo wengi. Siratal ladhina an'amta, tunasema ana amta, sio ana amta. Angalia katika msahafu wako, fungua au katika juzuu yako. Wengi jichunguze, hata wewe hapo uliposoma Suratul Fatiha hapo sema siratal ladhina an'amta, bila hujasema siratal ladhina an'amta. We soma tu hapo ulipo, jichunguze hiyo naondoa, sio an'amta. An'amta hapa kuna nuni sekinen, sio nuni fatana. Hapo kuwa makini. Narudia tena, siratal ladhina an'amta alaihim. Watu wanasema siratal ladhina an'amta, sio an'amta, an'amta alaihim. Siratal ladhina an'amta alaihim. Nasisitiza sana hapa kwa sababu watu wengi, jamii ya watu wengi, wengine mashehe ila wanajisahau. Unaposoma Qur'ani kuwa makini, yani kuwa makini, sio usome unavyotaka wewe. Qur'ani soma kuwa makini. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kwa hiyo Suratul Fatiha inasoma hivyo. Swala, hakikisha Suratul Fatiha unaisoma vizuri. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin waladdallin waladdallin. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau kusubscribe, jina gumu jamani, usisahau kusubscribe, mdomo kidogo uko sawa, kuna kipengo fulani hiki hapa kinasababisha niseme vizuri. Usisahau hii unayetazama sasa hivi Mkwachu TV, Shekhe Mkwachu TV, usisahau kusubscribe. Neno kidogo la Kiingereza jamani, kusubscribe. Kwa hiyo usisahau nyinyi kubonyeza alama ya kengele tubu, ili mradi kila ninachokituma kiwe kinakufikia kwa wakati huo unajifunza. Kuna majambo andika kwenye comment pale ujumbe wako. Hii kazi inahitaji support, tusapotiane bwana. Shekhe uko vizuri, shekhe bwana, ongeza kitu fulani kwenye subscribe, kwenye comment. Usisahau kushare na kulike. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.